Baada tu ya mrembo mwanadada Wema Sepetu kutangaza wazi kwamba yeye ni mjamzito na anatarajia mtoto, basi hicho kitu kimewafurahisha sana mashabiki zake, lakini pia komenti zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakiwa wanadai jamani, tunakuombea Wema uweze na wewe kupata watoto wako, kwa sababu mara nyingi sana Wema Sepetu alishawahi kuzungumza katika moja ya interview yake akiwa anadai anaumia sana kuona marafiki zake, masters wenzake ambao wapo marika sawa wana watoto wao. Hebu muangalie Kajala. Kajala ana mtoto wake mpaka sasa hivi ana mjukuu. Muangalie Kajala na mtoto wake Paula. Paula sasa hivi ana mtoto, jambo ambalo linamuumiza sana mwanadada Wema Sepetu kwa asilimia kubwa sana. Anaona mbona ni kama vile marafiki zangu, mastaa wenzangu wanabarikiwa watoto, lakini mimi sipati watoto. Ni kwa nini? Ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani yangu? Na sio kwamba Wema mimba hapati, mimba Wema anashika vizuri, lakini swala gumu linakuja kufikisha miezi 9. Ujauzito wa Wema Sepetu unakuta unaishia miezi 3, miezi 6, baadaye ujauzito huo unaharibika, jambo ambalo limekuwa likimuumiza sana kichwa na kujiuliza afanye nini. Ameshaenda hadi kwa madaktari bingwa huko India, lakini hakuna tatizo lolote ambalo Wema yupo nalo. Ni mwanamke kamili, hana shida yoyote, mayai yake yanapevuka vizuri na yanafanya kazi vizuri, ndio maana anashika ujauzito. Lakini swala la ujauzito wake kufika miezi 9 imekuwa ni ngumu sana, lakini sasa hivi tunaweza kusema tuna matumaini makubwa sana kwa Wema Sepetu, kwa sababu itakuwa ni mara yake ya kwanza ujauzito wake kufikisha umri huu. Kwa sasa hivi ujauzito wake una miezi 5, jambo ambalo ujauzito zingine zilizopita hapo nyuma ilikuwa inaishia miezi 3, miezi 2, miezi 4, ujauzito unatoka. Lakini sasa hivi kidogo ana matumaini kwamba huenda kweli sasa hivi nikafikisha miezi 9 na nikaweza kufanikiwa kumpata mwanangu. Sasa Wema ameweza kufunguka mazito kuhusiana na huo ujauzito wake. Kama ambavyo tunafahamu katika swala zima la ujauzito kuna kuwaga na mambo mengi sana. Wengine unakuta ujauzito hauwasumbui, lakini wengine ujauzito unawasumbua. Wema Sepetu yeye amedai changamoto yake kubwa katika ujauzito wake ni kwamba anapitia mambo mengi sana, anakuambia kizunguzungu kingi, kutapika sana, lakini pia daktari aliweza kumshauri Wema ni vizuri akatulia kitandani. Wengi wetu tunapenda kuita bed rest, kwamba haruhusiwi kuinuka kufanya kazi ngumu, haruhusiwi kuzurura zurura, haruhusiwi kufanya mambo ambayo yatapelekea ile mimba ikaharibika na kutoka. Sasa Wema Sepetu anakuambia inamuia vigumu sana yeye kulala tu kitandani, kuletewa kila kitu, lakini atafanyaje? Bado anatamani kuweza kupata mtoto, bado anatamani kuitwa mama, basi inambidi tu atulie kitandani ili mradi tu afanikiwe kuitwa mama, jambo ambalo mashabiki zake wameendelea kumpatia moyo kwamba embo relax, ipo siku na wewe utakuja kumpakata mtoto wako, sio muda mrefu, miezi 9 ni kidogo sana. Hata kama ukikaa kitandani miezi yote hiyo, basi itabidi ukae tu kwa sababu tu una shauku kubwa ya kupata mtoto. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.